Khalaqa Allahu al-insana, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu, wazawadahu biadawati al-ilmi wal-ma'rifa, na Allah subhanahu wa ta'ala akamfungashia mwanadamu. Baada ya kumuumba mwanadamu akawa tayari amempa vifungashio fulani ambavyo ni vifaa ambavyo atakavyovitumia mwanadamu katika kupata elimu na kupata maarifa. Wa hiya as-sam'u wal-basaru wal-aqlu, navyo vifungashio hivyo ambavyo vitakuwa sababu ya mwanadamu kuifikia elimu ni masikio, mtu unasikia, walbasar, na macho, mtu unafanyaje? Unaona, wal aqla, pamoja na nini? Na akili. Masikio, macho pamoja na nini? Na akili. Hivi ni vifaa, kama jinsi mtu unavyokuwa ukitaka kuzungumza na mtu unatumia simu. Hiki ni kifaa ambacho unakitumia katika kufanya nini? Katika kuwasiliana na mtu, sawa. Ukitaka kutembea unatumia miguu. Hiki ni kifaa ambacho Allah amekupa cha kutumia wakati wa kutembea. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mwanadamu vifaa vya kuchukulia elimu ambavyo ni kusikia, masikio haya unasikia, kuona kwa macho. Hiki ni kifaa Allah amekupa katika kuipata elimu. Kisha jambo la tatu nini? Al-aql, akili. Allah amekupa akili, kupitia akili unaipata nini? Elimu. Hivi unaweza ukakaa darasani unamsomesha mwenda wazimu, atakuelewa? Kwa hiyo huyu amekosa kifaa katika vifaa vya kuipata elimu, vifaa ambavyo vinampelekea yeye kufanya nini? Kuipata elimu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nahli aya ya 78, Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah subhanahu wa ta'ala alikutoweni katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote. Nyie si mnasoma Qur'ani hapa? Wakati ulitoka tumboni kwa mama yako ulikuwa unajua kusema hata bismillah? Kwa hujui. Ulikuwa unajua hii inaitwaje? Ulikuwa hujui. Ulikuwa unajua hii inaitwaje? Kwa hujui. Yote haya ulikuwa ufanye nini? Hujui. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah alikutoweni katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote, hutambui chochote, hakuna kitu hata kimoja ambacho unakifahamu, hata kimoja. Kisha Allah anaendelea akisema waja'ala lakumus sam'a, Allah akakujalieni kusikia, masikio mnafanyaje? Mnasikia kupitia masikio hayo. Wal absara wal afida, na macho mnaona, na macho mnafanya nini? Mnaona. Na Allah subhanahu wa ta'ala akakupeni akili ambayo mnazingatia kwayo katika kuchukua elimu, la'allakum tashkurun, ili muweze kufanya nini? Muweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametupa vitu hivyo tuweze kufanya nini? Tuweze kumshukuru. Siku gani ushakaa chini wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho aliyokupa? Umeshakaa chini ukamshukuru Allah, ukasema ya Allah, kuna wale ambao uliwaumba vipofu hawaoni, uliwanyima neema ya kufanya nini? Ya kuona, lakini mimi nafanyaje? Naona na kushukuru ya Allah. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema hizi ni kuzitumia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anafanyaje? Anayaridhia. An tastamila hadhihi ni'ama fi ma yurdi rrahman, kutumikisha neema hizi katika yale ambayo yanamridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama utaona utazame yale yaliyokuwa ya kheri, sio ukae unatazama vile vitu ambavyo visivyokuwa vya nini, visivyokuwa vya kheri, vitu vya haramu. Usitazami vitu vya haramu. Na kama utasikia usikilize yaliyokuwa ya kheri, usisikilize miziki, umbea na kadhalika. Kuna watu kazi yao ni kutafuta umbea. Akiona umbea, Sheikh, Allahu akbar. Sana hapa darsa leo tumeweka darsa, Wenye kusikiliza ni wachache, wengi wamekimbia, wanatoka zao wanakwenda, si ndio? Lakini huyo huyo ambaye ametoka hapa hataki kusikiliza darasa, kwenye umbea shekhe yuko vizuri. Akisikia umbea, bwana una habari, masikio yanapanda. Unasema una habari kama fulani kadha wa kadha wa kadha, umbea. Akisikia umbea anafungua masikio, lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hataki kusikiliza, hataki kusikiliza. Na hii yote ndiyo maana matendo ambayo tunayafanya sisi ndiyo yanakuja kuthibitisha imani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kuwasifia waaminifu pindi ambapo wanaposikia maneno yake, wanaposikia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasemaje? Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na pindi ambapo wanaposomewa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala zinawazidishia nini? Imani. Hii ni katika sifa ya watu gani? Waaminifu. Lakini wale ambao wasiokuwa waaminifu, wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wako mbali na hilo. Wakisikiliza aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mwingine wanasikia kuwa ni kero, wanasikia kuwa ni nini? Ni kero. Kuna mtu akishasikia hapa kuna darsa, anafika kwenda kusalia msikiti mwingine. Yaani bi maana utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwake ni nini? Ni kero. Hawezi akakwambia kuwa ni kero, wala hawezi akatamka, lakini kwenye nafsi yake, maadamu kwenye nafsi yake ile imani haijathibitika, haijakuwa thabit katika moyo wake, basi haisi utulivu pindi ambapo anaposikia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kushukuru neema hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alitupa, au vifaa hivi ambavyo Allah alitupa katika ambavyo tutakavyovitumia katika kuipata elimu, Allah anataka tumshukuru kwa kuvitumia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anafanyaje, anayaridhia, na tusivitumii katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asiyoyaridhia. Akili yako ambayo Allah amekupa usiitumii kwa yale ambayo Allah hayaridhii. Kuna watu ambao wanatumia neema ya akili katika kuwadanganya watu, kuwatapeli watu. Unakuwa muongo muongo sana kwa sababu ya akili zenye Allah amefanya nini, amekupa. Yaani wewe kumdanganya mtu ni dakika mbili, umeshampiga kiwani.